Vijana saba katika mamlaka ya mji mdogo wa Katoro wilayani Geita mkoani Geita wamekamatwa na polisi kwa kushirikiana na askari wa ulinzi shirikishi kwa tuhuma za kutumia silaha za jadi na dawa za kienyeji ama ushirikina kuiba na kupora mali kwa wananchi. Kamanda wa polisi jamii na ulinzi shirikishi kitongoji cha Ludete, kata ya Ludete, Zablon Peter, amesema wengine wamekamatwa wakiwa na mapanga ambayo huwa wanayatumia katika uhalifu. Mmoja wa watuhumiwa hao anayejulikana kwa jina la Mayala John amekiri kuwa vitu anavyotumia kufanyia wizi ni mkasi na kwa ajili ya kufungulia milango pamoja na dawa za kienyeji kama sehemu ya kinga. Dawa ninazotumia ni za kuoga na pia unaweza ukazitumia kuosha ule mkasi, kisha ndio unaenda kufanya kazi, japo dawa hiyo haifanyi kazi kama kuna kufuli mlangoni, alizungumza Mayala John. Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hebu tazama Mayala John akieleza jinsi anavyotumia huu ushirikina au dawa zake katika kuwaibia wananchi. Bila kusahau pia endelea kusubscribe na kulike YouTube channel yetu ili kuendelea kupata updates na matukio mbalimbali.
Kwa jina naitwa Mayala John. Siku tatu zilizopita nikaja kukamatwa muda wa saa 7 na makamanda kweli, wakapiga hodi na mimi nikatihi, sikuwa na shuruti. Nikawasikiliza, niweka chini ya ulinzi kwamba wanajihusisha na kuuza mali za wizi. Kwa kweli kamanda, mimi nimefanya hiyo kazi ya mwaka mmoja, fanya hiyo kazi, lakini kulingana tu na ugumu wa maisha, maana baada ya wazazi wangu kufariki nilikosa msaada na mimi sijasoma wala nini, unaona, kabidi tu sasa mimi nijihusisha na hayo mambo, ni kama vile tamaa tu. Njia ninazotumia ukiwa umelala ni mkasi. Mkasi ule, lile komeo likiwa na uwazi linaonekana, nikilishika na ule mkasi, kama hajalala na kufuli inafunguka, lakini kama amefunga kufuli kwa ndani haliwezi likafunguka. Dawa mimi ninazozitumia ni za kuoga. Pili, hizo dawa unaweza ukauosha ule mkasi ndio ukaenda kufanya kazi.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.